Ndugu zangu, tujue ukweli. Ndugu zangu, hizi media zilizotulelea msingi wake mkubwa ni kutupumbaza ili tutawalike. Ndio kazi ya media, traditional media, yani zile media zilizotulelea, radio, television. Acha hizi kizazi kipya cha media hichi cha kwetu hichi, kila mmoja ana uhuru wa kusimamia anachokiamini. Hichi kizazi ni tofauti kidogo, japokuwa kinapambana kupunguza hii nguvu ya hizi media zilizotupumbaza kwa muda mrefu ili tutawalike. Sasa kuna taarifa inawasha sana kwenye akili za wenye akili kubwa, nitumie hilo neno, napenda kulitumia. Unajua kwenye media za Kiingereza kuna wachambuzi wengi sana na wanauliza maswali magumu sana kwa serikali zao kwenye media za Kiingereza. Ukija huku kwetu kwenye Kiswahili bado hatujawa na media, tunasema independent journalist, media huru ambazo haziegemei mrengo wowote kuuliza maswali magumu na kutaka majibu. Kwa wenzetu wameshafika hiyo level, ndio maana unaona machafuko Ulaya na Marekani hayaepukiki tunakoelekea. Kwanza hilo wajiandae, kwa sababu watu wameanza kujitambua. Shukrani kwa media binafsi au media huru. Sasa kuna kama sijui ni kuteleza au yani inashindwa kuelewa ilikuwaje. Katibu mkuu wa NATO amekuja wazi akasema hivi, vita ya Marekani na Iran au ilivyokuwa inajulikana kama Epic Fury, wanachama wote wa NATO walishiriki kuisaidia Marekani. Tuelewane, huyu ni katibu mkuu wa NATO ndo ametoa hii sentence. Kwa nini katibu mkuu wa NATO ameiachia hii sentence? Na atakuwa ameteleza sana, ndio maana sisi tumeipenda. Kwanza, katibu mkuu wa NATO alikuwa anajaribu kuwatetea wanachama wa NATO wa Ulaya kwa kauli za Trump mara nyingi kudai kwamba NATO hawakumsaidia. Na wakati Trump akisisitiza kwamba NATO hawakumsaidia, na mimi nilikuwa nachombeza nikawa nasema hivi, watu wa Ulaya wana akili, kwa sababu hawakutaka huu ugomvi uwe mkubwa, kwa sababu ungewaumiza wao zaidi. Wameshagombana na Urusi, kwa hiyo wasingependa kuanzisha ugomvi mwingine ambao kihali halisi ndiyo njia tegemezi ya kupata nishati. Mimi ndivyo nilivyo frame. Sasa wakati katibu mkuu wa NATO anakuja wazi na kusema hapana, kila mwanachama alishiriki kwa namna yake kuisaidia Marekani kwenye Epic Fury. Wenye akili kubwa wamehitimisha kwa kusema hivi, Iran alipigana na NATO nzima na akaishinda. Mimi na wanukuu kwamba conclusion. Kumbuka haya nayo kuambia huwezi kuyapata BBC, Deutsche Welle, CNN. Hii huwezi kuikuta kwa sababu hii ni civil war ndani ya NATO. Trump anakuja kwenye microphone anasema NATO useless, hawakumsaidia. Katibu mkuu wa NATO anakuja anasema no, tulishiriki. Ngoja kwanza nikusomee. Kumbuka haya maneno aliyasema akiwa anahojiwa na Fox News. Ngoja kwanza nikusomee alafu tuchambue, kwa sababu mimi ni mtu napendaga kutoa kwanza ushahidi alafu ndo tunachambua. Breaking: NATO's General Secretary Mark Rutte now confirms that Italy was involved in the war against Iran. 500 US planes took off from US bases in Italy to support Epic Fury, to support Operation Epic Fury, Rutte said. Ndege 500 za Marekani zilikuwa zinatoka Italia kwenda kushambulia Iran. Si ndo manake? Ndo maana hiyo sentence. Na kimahesabu kutoka Italia na Iran sio mbali kwa ndege za kijeshi tena ambazo zinakimbia kwa kasi. Nikusomee mwendelezo. NATO Secretary General Mark Rutte said Rome allowed 500 US military aircraft to take off from America bases in Italy during US and Israel strikes on Iran, sparking a political backlash in Italy. Speaking to Fox News late Tuesday ahead of a meeting with US President Donald Trump in Washington, Rutte also said country after country, ally after ally had made their bases available. That means thousands, between 4,000 and 5,000 planes taking off from European bases to support Epic Fury. He added, Europe is the platform of power projection for the United States. Kwa maneno mafupi, tunukuu mstari wa country after country, nchi baada ya nchi, mshirika baada ya mshirika, aliachia bezi zake zitumike na Marekani. Ndege zaidi ya ngapi? Means thousand of 4500 planes, 4,000 mpaka 5,000 zilikuwa zinatoka Ulaya. Ukiunganisha picha hapa, hii inatokana na baada ya Iran. Tunakumbuka Trump mwenyewe alikiri na nadhani hichi kipengele nilikishikilia sana na nikawaambia hivi, hapa Trump alikuwa ameteleza sana alivyosema tulishambuliwa kutoka pande 17. It was all over. Na yeye mwenyewe akasema tulikuwa tunamalizwa, katika kusifu ubora wa jeshi la Iran. Kwa hiyo baada ya zile meli vita zao kushambuliwa zilivyoshambuliwa, ikabidi wahame sasa, wahamie Ulaya. Kwa hiyo Iran alikuwa anapigana na NATO nzima. Swali linakuja, kuna wengine wenye akili ndogo hawataamini. Ulaya wanaijua Iran kuliko Marekani. Iran haiwezi kushambuliwa na wanajeshi wa ardhini, yani troop on the ground wanasema eh? Yani wanajeshi wa ardhini kwa Irani ni ngumu, ni nchi ya milima, ni kubwa, alafu kihalisi wanaume wote wa Kiirani ni wanajeshi, ni watu waliohudumu jeshini. Yani kama vile ile nchi na watu milioni 90, tufanye wanaume wanaweza kupigana labda ni milioni 20 kwa haraka haraka, lazima uipige mahesabu hayo. Kuna wanajeshi milioni 20 walio tayari wana uwezo kupigana na wewe. Hiyo lazima uingize kwenye akili yako. Ulaya na Marekani wako wangapi? Marekani, Trump amerudi juzi, anapunguza mashoga. Njoo Ulaya. NATO kinje ndo inatisha, lakini kwa wanaojitambua NATO ni paper tiger. Yaani hicho ndicho lazima ukiingize kwenye kichwa chako. NATO kwa nje tu, ikija Afrika, Afrika si demokrasia nyingi na ushoga pia. Sasa taifa lisilo na demokrasia wala ushoga, NATO haiwezi kuingia. Utaniambia mfano Iran, mfano wa pili Urusi. Yaani tufunge mjadala hivyo. Iran ameipiga NATO nzima. Hicho ndicho wenye akili kubwa wamefunga mjadala. Kama bezi zote ziliachiliwa zitumike zimsaidie Marekani, tafsiri yake ni kwamba hata walioachilia base nao walikuwa wanatoa sapoti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yako mengi yalifanywa na NATO, hatukupewa taarifa ya moja kwa moja. Sasa Marco Rutte, hii sentensi ni kubwa sana iliyoteleza. Kwa hiyo wewe jaza kwenye akili yako, Iran ameishinda NATO kama vile Urusi ameishinda NATO. Nadhani wenye akili ndogo watakuwa wanasubiria Fox News, CNN, BBC, Deutsche Welle, Sky zije zikuambie kwamba Iran alikuwa anapigana na NATO nzima. Huwezi kuambiwa Trump ameshaiuza Israeli na Waarabu kwa Iran. Huwezi kuambiwa. Huwezi kuambiwa Ulaya na ka Ukraine kake vimeshauzwa kwa Urusi. Huwezi kuambiwa. Sisi tunakupa zile sentensi kali ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote. Kwa hiyo kauli ya Marco Rutte kwangu mimi ameteleza sana, yani amekosa sentensi ya kisiasa ya kutetea, kwa sababu hapa yeye alikuwa anawatetea watu wa Ulaya kwamba hawakushiriki kumsaidia mwanachama mwenzao kwenye Epic Fury na Iran. Kingine, wenye akili kubwa wamemuuliza swali ambalo anakwambia siwezi kukomenti. Takuchezea kwa Kiingereza. Ameulizwa hivi, mzee, nyie mnajiita Defensive Alliance, manake ushirika wa kujilinda. Sasa Libya na Iraq mlienda kufanya nini? Ndugu zangu, media huru hizi independent kama mimi ninavyoongea zitaleta mapinduzi mengi sana, watu watajua mambo mengi. Ndio maana mimi napiga kelele, watu wa kuwafundisha watu ukweli waongezeke. NATO inajiita Defensive Alliance kwamba mmoja wetu akishambuliwa sisi tutamshambulia ambaye amemshambulia mmoja wetu. Libya ilimshambulia nani? Iraq ilimshambulia nani? Kabano akasema I'm not going to comment, sitatoa majibu ya hicho. Msikilize hapo mwenyewe.
You often say that NATO is a defensive alliance. Were the regime change wars in Libya and Iraq defensive wars?
Again, NATO is there to defend 1 billion people living in NATO territory, from California up to and including Turkey and everything in between. This is a transatlantic, North Atlantic Treaty Organization alliance. It is extremely powerful. It is the strongest defensive alliance in world history. And we have our discussions, as you have seen this afternoon. There are always debates. These are democracies. But the good thing is that finally...
But what about those wars? What about Libya and Iraq?
Yeah, but I'm not going to comment on everything, but I can assure you NATO is there to defend as a defensive alliance. But if we would be attacked, you can be assured, if we would get attacked by anyone, for example the Russians or whoever, that our reaction will be devastating.
Huyo ni katibu mkuu wa NATO anaulizwa swali muhimu, anakuambia I'm not going to comment everything, si ndio eh? Ukitaka kujua NATO ni nini, ingiza kwenye kichwa chako. Ni majambazi wa dunia. Wakitaka mali yako kwa mikataba walioiandika wao, ukikataa inabidi waingie kijeshi. Hiyo ndiyo sera ya NATO. Libya alimshambulia nani? Iraq alimshambulia nani? Wako Iran sasa hivi eh? Wakishindwa Iran na Urusi inabidi wasambaratike, kwa sababu inakuwa alliance ambayo haizalishi tena, kwa sababu kazi yake si kupora. Sasa kama mpori yani hampori alafu mna, yani kama hamuingizi mnatoa tu, lazima msambaratike, kila mmoja aende kivyake. Ndiko inakoelekea hii club. Sababu hii club ilikuwa haitulii bila kufanya uvamizi sehemu. Hii ndio klabu ilijiaminisha ingekwenda kuitawala dunia nzima, lakini tunakoelekea inabidi jambazi ajifunze kulima, kupalilia na kusubiri avune. Akishindwa inabidi awe ombaomba. Na ndio sifa hizi nchi. Angalia Marekani walivyo na ombaomba, njoo Ulaya kulivyo na ombaomba. Kama sio social media tungejuaje? Ikuingia akilini, Iran alipambana na NATO nzima na akaishinda. Aliyesema nani? Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO. Hutaki, subiri media zilizokulelea zitakwambia haya maneno tunayokuambia. Independent journalist ndio mapinduzi ya kujua ukweli. Sikiliza media ambazo zimetulelea, sikukatazi, lakini tafuta na media huru zinakwambia nini. Usimeze tu kila unachoambiwa na zile media. Hata hapa nyumbani ukiona media yoyote ina haya matangazo makubwa ya kibiashara, hiyo media haiko pale kukwambia ukweli. Hiyo media iko kuprogram kwamba maendeleo kuna watakao kuletea, sio wewe. Sio wewe upewe ardhi yako uimiliki, upewe uhuru wa soko. Kuna kitu kinaitwa free market. Kweli eh? Marekani ilikufa katika jina la free market. Sasa Trump ndo anapambana kuiokoa. Akamtisha Xi Jinping, alifikiri Xi Jinping ni yule Xi Jinping wa miaka 90. Hakunaga kitu kinachoitwa free market. Kila nchi lazima ilinde viwanda vyake. Katika zama hizi, ukiutaka ukweli, toa hisia, toa mihemko, toa programu zote ambazo unajua zililetwa na mkoloni, utaujua ukweli. Tuna programu za kidini kwenye akili zetu. Tuna programu za darasani. Huko kote nimepita, kanisani, darasani. Yaani hakuna ambacho nilifundishwa unakiona kabisa lengo la hii elimu ilikuwa ni kunipumbaza mimi ili nije niibiwe mali zangu kama Mtanzania. Watanzania, tupambane kujua ukweli. Skripti itabadilishwa. Ukifika muda wa mabadiliko, nawakumbusha tena, hatuhitaji kiongozi mwenye nguvu, tunahitaji taasisi yenye nguvu kwa maendeleo ya kweli. Tusijizime data. Usiwaze kwa kiongozi, kuna kiongozi ataleta maendeleo. Maendeleo huletwa kwa mfumo bora. Nimalizie kwa kusema hivi, NATO ni maharage ambayo yataiva tu na yatalika. Kama sio kwa Putin, yataivia kwa Iran. Hawa hawana miaka mingi. Kama wanaanza kutoa siri kama hizi ambazo zingetakiwa zimalizike kwenye vyumba vyao, basi hawa hawana miaka mingi. Tuelimike, tusiwe wasomi.